Naitwa Rose Sinyagwa, mtaalamu na mchambuzi wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mamlaka ya Hali ya Hewa ilitoa mwelekeo wa mvua za masika kwa maeneo yanayopata mvua za masika, yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka, ikiwemo maeneo ya kanda ya Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini. Mvua zilishaanza na bado zinaendelea katika maeneo mengi hapa nchini, na katika kipindi hiki cha mwezi Aprili mvua tumeona kwamba mvua zimenyesha katika maeneo mengi ya nchi, na tunatarajia hali hii ya vipindi vya mvua zinatarajiwa kuendelea katika kipindi chote cha mwezi huu Aprili. Matarajio ni kwamba mnamo mwezi Mei, wiki ya pili hadi wiki ya tatu ndio tunatarajia ukomo wa mvua hizi za masika. Halikadhalika vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa kujitokeza hususan katika kipindi hiki cha mwezi wa nne. Tumeshuhudia vipindi vya mvua kubwa katika maeneo mengi katika wiki ya kwanza na ya pili. Aidha pia tunatarajia kuelekea wiki ya tatu na wiki ya nne ya mwezi huu Aprili, uwepo wa vipindi vya mvua kubwa kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Hivyo nitoe tu wito kwa jamii na wananchi kwa ujumla kuchukua tahadhari zote katika kipindi hichi cha msimu wa mvua za masika kwa maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka. Utabiri wa mvua za masika ulionyesha kuwa maeneo mengi yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani, na hali hii ndiyo inayojitokeza hivi sasa, kwa sababu kuna maeneo yamepata mvua za wastani na kuna maeneo tunashuhudia yamepata mvua za juu ya wastani, yaani zaidi ya kile kiwango hususan katika kipindi hichi cha mwezi Aprili. Hata hivyo tunatarajia upungufu wa mvua katika kuelekea wiki za mwanzoni za mwezi Mei, na ukomo wa mvua unatarajiwa katika kipindi cha wiki za katikati hadi kuelekea wiki ya tatu ya mwezi Mei mwaka huu wa 2024.